Tumepokea imani yetu kwa lugha zile ambazo zinatumika kimataifa kama Kiingereza na Kiswahili, lakini tuna wajibu pia wa kuwakumbusha watoto wetu kwamba tulipokea kwa mwanzo sana. Ilipoletwa wazee wetu walifundishwa pia kikwao, na babu zetu wale waliendelea kufanya hivyo kila wanavyoweza. Wenzetu Wachaga mpaka leo wana ibada za asili, sio za asili zile za kuabudu miungu, lakini zile ibada za lugha ya nyumbani, zile lugha za asili. Ukienda kwa Wameru hivyo hivyo, kwa Wamasai pia kwa sehemu hivyo hivyo. Isipokuwa tunapokuja mjini tunajikuta kwamba tunatamani tuishi kama familia moja bila kuonyesha kwamba kuna Wamasai na Wachaga na Wapare na Wasukuma. Lakini ni kweli kwamba kila mtu siku ya hukumu atasema kwa lugha yake. Na lengo kubwa la kuwaridhisha hivyo, asije mtu akasema mimi sijaenda shule sikufahamu habari za ufalme. Kila mtu ajue kwamba hata asiposikia kwa lugha ile ya kitaifa, atasikia kwa lugha yake ya nyumbani, lugha ya bibi na babu, lugha ya baba na mama.
Na sasa anasema mfundishe mtoto katika lugha ya mama yake ili afahamu neno la Mungu. Na sasa hivi tumeacha lugha zetu, tumekimbilia lugha za wageni kuliko lugha zetu. Kwa hiyo inabidi sisi wazee tuliobaki tuwakumbushe kwamba lazima kurudia katika hali ya lugha zetu na mila zetu katika kumwabudu Mungu wetu.